Hata mpira juzi kati alizungumzia kuhusu rais mstaafu, anazungumzia yeye kazi yake ni kuruka na ndege tu, hana habari na machafuko yaliyo. Yule ni Muislamu, ni Muislamu wenzie, hawezi kufanya initiative yoyote ya kukosoa. Angekuwa ni Mkristo hapo ungeona angefanya jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba tunaliharmonize taifa. Yule ni Muislamu mwenzie, na yule hawezi kufanya hivyo kwa sababu yeye naye pia ana biashara zake anazozilinda. Kwa hiyo ina maana hata haumizwi na watu waliokufa, waliopigwa risasi, haumizwi nao hao watu, kwa sababu anajua wangeruhusu kufanya hivyo biashara zao zingekufa. Maana yake wale wanalinda biashara zao, hawalindi madaraka tu. Madaraka wanalinda madaraka na biashara zao, kupitia madaraka wanafanya biashara. Sijui mnanielewa vizuri Watanzania. Amkeni, msimtegemee yule kwa sababu naye ni dalali wa kimataifa. Yule ni dalali wa kimataifa. Yeye kazi yake ni kuangalia fursa iko wapi, anaenda kuambia jamani, fursa iko sehemu fulani, leteni hela. Wanapewa hela na yeye anawaonyesha sehemu ya kufanya, anafanya lobbying. Hamkumbuki kipindi cha John Pombe Magufuli? Kwani waliokuwa wanafanya lobbying ya kujenzi hata wa bandari ya Bagamoyo ilikuwa ni nani? Si ni hawa hawa? Hata waliokuwa wanafanya lobbying ya kuagiza bidhaa mbalimbali kutoka nje ambazo zinazalishwa ndani ya nchi yetu, si ni hawa hawa? Hawa walioua na nini viwanda, si ni hawa hawa? Kwa ushauri wao wa upotofu kabisa, wanashauri mpaka watu wanabinafsisha NBC, wanashauri hata watu inauzwa NMB, benki ambazo zilianzishwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania maskini, kwamba Mtanzania akiwa ana wazo lake, Mtanzania akiwa na issue yake, akitaka kwenda kuomba anaenda kuomba, anapewa interest ya 1% au 2% kama nchi za wenzetu. Sijui mnanielewa nyinyi? Hamnielewi, ila mtakuja muelewe siku nyingine. Hawa ndio walioshauri benki zetu zikauzwa na zikauzwa kwa wahuni tu wachache, kwa sababu ya maslahi wanazungumzia, kwa sababu wao wanazungumzia kwenye mambo ya maslahi ya Islamic Empire. Hicho ndicho hicho tu wanachozungumza nacho, inauzwa kwa sababu ya maslahi binafsi. Ni aibu kubwa sana. Anyway, katika kumalizia niwaambie tu Watanzania kwamba hichi ndio kipindi pekee cha kushikamana. Tusione haya kuyasema haya mambo. Hata walioandaa maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 kwa ajili ya haki, maandamano ya amani, yasiwe ni maandamano ya vurugu, maandamano ya haki, maandamano ya amani, kupigania maslahi, yani usawa katika ajira, sio tu kundi la watu fulani ndio lipendelewe katika kuajiriwa na uteuzi. No, tupate watu wote tuwe na manufaa sawa katika swala zima la ajira na opportunity za kibiashara. Sio akiwa Mkristo anakuwa pembeni, akiwa Muislamu anakuwa ndani. No, tukatae hayo. Rasilimali, mgawanyo sawa wa rasilimali za nchi, sio kuna kundi fulani lenyewe linapendelewa. Tumemwona mkuu wa nchi anazungumzia Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Mtu atoke Moscow aende Zanzibar. Hazungumzii Tanzania, yeye anazungumzia Zanzibar. Ndipo muone kwamba jinsi walivyo wenzetu wa Zanzibari wanavyofikiria kuhusu Zanzibar yao. Wanaipenda na kuihuzudu Zanzibar yao kuliko Tanganyika. Na ndio maana wako lazi hata kuwaua Tanganyika wote ili kusudi waendelee kuimiliki Tanganyika. Wanawako tayari kuwaua watu wote ili kusudi rasilimali za Tanganyika wazipora wazipeleka Zanzibar. Amkeni nyinyi wa Tanganyika kwa ajili ya haki. Kwa haya machache, Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mimi naitwa kijana mzalendo David Levin Kindikwa. Namba ya simu 06 85 44 63 43. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.